Because when I'm teaching you, I'm helping you to stand by your own.
Ninapowafundisha ninawasaidia kujisimamia.
But when I'm praying for you, I'm laying my hand for you, I am teaching you to continue be dependent on me.
Ninapokuombea, ninapokuwekea mkono, ninakufundisha kuendelea kunitegemea mimi.
Sijui wangapi wananielewa. Yaani mtumishi wa Mungu akikufundisha maarifa yaliyo sahihi, maana yake anakufundisha wewe kujitegemea.
When a man of God teaches you the right knowledge, he is teaching you to lean on your own.
Lakini akikuombea, maana yake anakufanya wewe uendelee kumtegemea.
If he prays for you, he makes you to keep on depending on him.
No, sisemi kwamba kuwaombea ni kosa wanangu, wala msije mkasema sasa mkaanza kuogopa kwamba nisiende kwa baba. No, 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 no. Still I'm helping you until you grow.
Bado nitakusaidia mpaka utakapokuwa.
I'm helping you until you stand by your own.
Nitakusaidia mpaka utakapoweza kujisimamia.
Yes, that's why I'm teaching you.
Ndio maana ninawafundisha.
Ila ninachosema, kuna watu ambao wakati wa neno
But what I'm saying, the people during the war time, they do not rejoice or do not love it.
wanakuta hawafurahii au hawapendi au hawawi makini, hawachukulii serious neno.
That they're not aware the word.
Ila ukisema kwamba sasa nataka niwaombee, utaona sasa kila mtu anataka kuwa, yani watu wanapenda sana kuombewa kuliko kupatiwa maarifa yatokanayo na neno la Mungu.
When you say, I want to pray for you, people love to be prayed for more than to be given the knowledge which comes from the word of God.
Sasa hiyo ndio ambayo inawafanya watu wengi sana wanawategemea watumishi wa Mungu.
This is what makes so many people depend on the man of God.
Sasa kumtegemea mtumishi wa Mungu ni kosa. Maandiko yanasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu.
Depending on the man of God is a mistake.
Hiyo ndio ambayo inawafanya watu wengi wengi sana bado wanaendelea kuwa wajinga.
It is what makes so many people, so many,
They are ignorant.
bado waendelee kuwa wajinga.
Ignorant. Na because of their ignorant,
Kwa sababu ya ujinga wao,
oh, kunakuwa kuna namna ya kuyumbishwa.
there's the way of being shaked.
But not for you.
Lakini si kwetu.
Makofi kwa Mungu aliye hai.